Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah a'budu wa rasuluhu amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumepata bahati ya kutembelea katika madrasa ya Ali Imrani iliyokuwepo katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata, na tutazungumza mengi katika madarasa hii na tutaongea na wanafunzi na baadhi ya walimu waliokuwepo katika madarasa hii. Ungana nami mwanzo mpaka kufikia tamati. Jina langu ni Yahya Abdullah, Mulhim TV ndipo ninapotokea. Tunaendelea na kipindi chetu cha madarasa zetu, kipindi ambacho kinakufunza mengi na kukuelimisha mambo mbalimbali yanayotokea katika madarasa zetu. Tutataka kujua wanafunzi wetu ni kipi ambacho wametuandalia katika siku yetu ya leo. Ni kipi ambacho umetuandalia katika siku yetu ya leo? Ni kipi ambacho umetuandalia katika siku yetu ya leo? Kuna mtu yoyote mwenye hadithi anayejua kusoma Qur'ani kwa uzuri? Mwenye hadithi, mwenye Qur'ani? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Leila Chuma, nimekuja hapa kuwasomea Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Ma kadhaba alfuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Shukran sana dada yangu Leila kwa kusoma Qur'ani nzuri, Qur'ani yenye sauti nzuri, mashallah, Allah akulipe. Semeni mashallah. Semeni tena masha Allah. Na hitaji mtu mwingine ni kipi ametuandalia katika siku yetu ya leo? Ni kipi ambacho upande wa kina kaka ametuandalia katika siku yetu ya leo? Kuna mtu mwenye hadithi?
Kuna mtu hataki zawadi? Kuna mtu mwenye hadithi? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Salim, nimekuja hapa kuwasomea hadithi. Wasaha min hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimati ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajiduhu tujahaka idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana kaka yangu Ahmed Salum kwa hadithi yako nzuri, hadithi yenye mafundisho. Na kuna kipande anaambiwa Ibn Abbasi amhifadhi Allah na yeye atahifadhiwa. Shukrani sana kwa hadithi yako yenye ujumbe mzuri. Lakini ndo tunamaliza awamu ya pili ya kipindi hichi cha madrasa zetu. Ungana nasi kwenye awamu ya mwisho ya kipindi hichi. Mimi ni Yahya Abdallah na hii ndio Mulhim TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Ustadh Shamsuddin Musa Sadiki. Ni kwamba kwa ufupi historia ya madarasa hii ni ndefu. Kwa kuwa mimi nilipoanza kusomesha hapa ilikuwa ni mwaka 1989 mwezi wa 9 tarehe 25 madarasa hii nilikuta. Kwa hiyo katika usomeshaji wangu alhamdulillah tumepata vijana wengi kwa sababu madarasa hii ni kongwe. Wengi wamepita muundo huu na mpaka hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baadhi ya vijana wakapata fursa za kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwa ufupi ni hivyo. Kwa ufupi ni kwamba kiukweli katika hizi madarasa zetu za sasa mitaani, changamoto zake ni kubwa, kwamba uthamini kweli unakuwa ni mdogo. Kitu ambacho huenda anaweza kakisema kukaa kwa muda mrefu sana ni Allah tu mwenyewe amenikadiria nikae muda mrefu, lakini kama tungejichukulia kwamba ni swala la kuondoka kutokana na mitihani iliyopatikana basi ni mingi, lakini kwa sababu sisi Waislamu kama Waislamu tunaangalia Qur'ani inachotuhimiza kwamba moja katika mambo ni kuwa na subira, na manabii na mitume wamesubiri kwa sababu ndio dini yetu vile mfumo wake ulivyo. Mimi Shauri wazazi wao na uvumilivu. Kitu kimoja ambacho kidogo kimetuathiri sisi katika jamii ya Waislamu ni kwamba wazazi wamechukulia kusoma dini kama ni jambo jepesi, lakini mimi kwa uzoefu wangu na ualimu wangu na uhakika kwamba dini si jambo jepesi. Kwa mfano tu nikupe mfano hapa petu hapa katika masomo yanayofundishwa ni vizuri niyataje. Sasa mtu anaweza akaangamua kwa sababu masomo haya mara kwa mara huwa yanafundishwa katika zile mahadi kubwa, lakini hapa tunafundisha Qur'ani ya kufundishwa, tunafundisha hadithi, tunafundisha lugha, tunafundisha fiqhi, tunafundisha tauhidi, hakamu tajwidi, tunafundisha nahau, tunafundisha sarfi.
Naam.
Unaona, utakuta haya masomo kwa wastani utakuta yanasoma katika vyuo vikubwa, lakini sisi tumeweza kuweka msingi wa namna hiyo. Sasa baadhi ya wazazi wanadhani kusoma dini kama ni jambo jepesi jepesi, lakini kusoma dini ni jambo ni zito, kwa sababu huu ni ujumbe. Qur'ani tunajua imeshuka kwa muda wa miaka 23. Sasa si jambo jepesi la kusoma ndani ya mara moja likawa limekamilika, sivyo? Kwa hiyo inatakiwa wazazi wawe wavumilivu, lakini pia wazazi wawe wafuatiliaji katika usomaji wa watoto. Pia wazazi wawe na mahusiano na walimu, yani wa madarasa, na kusudia hivyo. Tatizo sisi tumeingiwa na kitu kimoja, tukafundishwa kwamba kuna elimu dunia na elimu ya akhira, kitu ambacho mimi sikifahamu hicho. Mimi najua msingi wa elimu yote aliyokuja aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa mitume wote ni elimu ambayo ya kumfanyia mtu awe na maisha bora duniani na maisha bora zaidi huko akhira. Kwa hiyo wakaja wakatofautisha, wakaingizishwa kuna elimu dunia na elimu la akhira. Lakini hata hivyo, mimi kwa kumalizia tu, angalia Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akiwaelezea malaika kwamba mimi nitamweka khalifa duniani. Khalifa mwenyewe ni yule wa kuendesha dunia. Lakini kwa ufupi tu kuonekana kwamba, yani kuonyesha kwamba elimu ya dini au elimu ya dini na elimu ya mazingira ni elimu zote zinaenda sambamba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja kwamba baada ya malaika kuleta hoja zao, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote. Sasa majina ya vitu vyote, sasa usije ukauliza je, na feni aliulizwa au alifundishwa? Ni majina ya vitu vyote. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba msingi wa dini ya Kiislamu ni kwamba tuwe na elimu zote mbili, ndiyo tutaweza kuwa makhalifa duniani. Japokuwa hii elimu dunia na elimu la akhera watu wakajifananisha kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini sio kweli.
Naam, karibu tena katika awamu ya mwisho ya kipindi chetu cha madrasa zetu, kipindi ambacho kinakufunza mengi na kujua mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika madarasa zetu. Lakini kipindi hichi cha madarasa zetu unaweza kututafuta popote pale ulipo na tukaweza tukaja kuungana nasi katika madarasa yako. Unaweza kutu ukaingia katika social media mbalimbali ukaandika Mulhim TV ama Mulhim Foundation, utakuwa umetupata kwenye Instagram, Twitter mpaka YouTube, kote huko tupo. Lakini katika siku yetu ya leo Almadrasatu Al Imrani hawajataka kutuacha hivi hivi, kuna kitu ambacho ametuandalia kwa ajili ya kuwafurahisha Mulhim TV na kuwafurahisha mbalimbali ambao wapo katika kuangalia mambo haya yanayoendelea katika gurudumu hili la madarasa zetu. Kuna mengi ambao wametuandalia na leo wametuandalia nashidi ambayo watatuimbia na kutuelimisha mambo mbalimbali. Niwakaribishe Almadrasatu Al Imrani kutusomea nashidi yao.